Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wabaadi. Kama kawaida, watazamaji wapendwa, sisi AQ with Youth ni watu wa kuitikia mwito wa nyinyi watazamaji, na leo tuko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa ndugu yetu ambaye mtamsikia sauti yake hivi sasa, na amekuwa ICU kwa muda wa mwezi mmoja, na hivi sasa yahitajika takriban milioni 3 baada ya kuwa yeye tayari ameenda mbio, amepata zaidi ya milioni 7 kwa minajili ya kulipa bili, lakini mpaka hasa hajaweza kuikamilisha, manake bili ni milioni 10 na mpaka hasa amepata milioni 7, bado milioni 3.
Alhamdulillah, tuko katika jengo la Aga Khan University Hospital Nairobi. Leo ni zaidi ya siku 35 tangu tulipokuja hapa Nairobi tarehe 21 Januari mwaka huu. Ilibidi lazima tuje kwa sababu ahli yangu, mama watoto wangu watatu, ameshikika. Ilikuwa twende India na ilikuwa tushafanya mipango yote, tushaweka budget ya 1,000,000, ya milioni 1 na tikiti. Siku ile ambayo twenda, Mwenyezi Mungu akatujalia, ikatokea kadra, ikabidi lazima tumlete Aga Khan University Hospital hapa Nairobi kwa matibabu ambayo ni ya muhimu ili kupata msaada wa matibabu hapa Nairobi. Alhamdulillah, leo zaidi ya siku 35 tuko hapa. Ahli yangu walikuwa katika ICU zaidi ya siku 32 na 3. Hivi sasa alhamdulillah yuendelea uzuri na yuko katika HDU kwa matibabu zaidi na kuangaliwa, na kama ataweza kuwa na nafuu ili apate kupata ruhusa. Hivi sasa tumekabiliwa na deni ya zaidi ya milioni 10. Sisi tumechanga marafiki na jamaa na familia zaidi ya milioni 5, na hapa sasa kuna baki kubwa sana ambayo bidi lazima tuilipe ili apate ruhusa. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, wakubwa zangu, dada zangu na kila mtu ambaye aiona video hii, naomba msaada kwa njia moja nyingine, ili mutufariji, ili tupate kutatua matatizo haya na kupata ruhusa, iwapo atapata nafuu kuja na kurejea Mombasa.
Ndugu zangu wapendwa, ni kama mlivyomsikiliza ndugu yetu treasurer wa AQ with Youth Sheikh Abu Shuraim, na tumemsikiliza mwenyewe vile vile akijieleza. Ndugu yetu Hassan, kwa kweli tumejuana kwa miaka mingi, nakumbuka miaka mingi sana alipokuwa ni msimamizi wa wanafunzi wa Kiislamu hapa Mama Ngina Girls, na ameweza kuwa na mchango mkubwa katika jamii, na leo hii amepata mtihani kama huu ambao unampata mtu yoyote. Jukumu letu kama Waislamu, ndugu zangu, na itakiwavyo kiubinadamu ni kusaidiana, ni kusaidiana. Unapoona mtu ameanza kujitokeza kwenye mitandao, ni kwamba amefanya juhudi yake ya hali ya juu na ya mwisho kabisa, mpaka amefikia mahali hana budi tena yeye isipokuwa ni kutaka usaidizi kutoka kwa ndugu zake. Kuraise milioni 10 si mchezo ndugu zangu. Yeye amefikia milioni 7, na hii ni kutokana na wao wenyewe na marafiki na familia zao. Sasa amerudi kwetu sisi Waislamu. Kwa hivyo wale ambao mwatujua sisi kama AQ with Youth, twajaribu kutoa videos na kusambaza katika mitandao yetu. Wale ndugu zetu wanaopenda kutusaidia walio kila mahali, walio Amerika, walio Tanzania, walio Europe kwa ujumla, walio UK, Canada na kwingineko, tuwaomba ndugu zangu wale ambao wako tayari kusaidia, basi mtaona katika screen yenu njia za kuweza kuwafikishia mchango wenu, na bila shaka utafika, na tutawaombea Mwenyezi Mungu nyote walioweza kusaidia. Mwenyezi Mungu awekee michango yenu katika mizani hasanatikum yawma la yanfa'u malun wala banun.
Siku ambayo kila mmoja atahitaji usaidizi wa Allah, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kwenye kumsaidia mja wake pindi yule mja yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Na sisi sote ni ndugu, ndugu zangu, tusaidianeni hapa duniani ili Mwenyezi Mungu atusaidie kesho akhera. Jazakumullah khair. Ni Yusuf Abdu, chairman wa AQ with Youth. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.